Mimi NAKWAMBIA wallahi, kama nakosea Mungu anisamehe, lakini hawa watu tunaona ni watu wa kawaida, imani zao ziko juu na karibu na Mungu hata kuliko sisi tunaojiita mashekhe. Mimi NAKWAMBIA sisi tumedanganyika nafsi zetu tu kwa mavazi yetu. Ehe, endelea. Jambo la kwanza akasema, kwa wazi kila mtu.
Jambo la kwanza, mlango wa tauba uko wazi kwa kila mmoja.
Naam.
Lakini jambo la pili akasema kwamba hautanufaika na amali yako mpaka pale itakapotakabaliwa, na sote hatujui ni amali ya nani imekubaliwa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo usijione we ni bora kwa kuwa umefanya zuri na mwingine ni duni kwa kuwa hajafanya zuri lako. Zuri lako halina manufaa kwako mpaka likubaliwe, na sote hatujui nani amekubaliwa.
Mpaka Mungu akubaliwe. Inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tayeb.
Jambo la tatu akasema amali nzuri inajulikana mwisho wa maisha ya mtu, na sote hatujui mwisho wetu utakuwa.
La ilaha illa Allah.
Ukikumbuka na ukajua mambo haya matatu, wallahi hautajiona ni bora kuliko mwingine wala hautamdharau mwingine.
Al-ibra bil khawatim.
Shekhe, umeongea kwamba ni muhimu sisi tuwajue hawa vijana ndo tuweze kuwa nasihi. Wallahi hiyo pointi yako imenikumbusha kitu muhimu sana. Ile dhahabu inapatikana kwa matope, ni chafu. Ukienda kuichukua wewe mwenyewe wachafuka, warafadhi kabisa. Lakini je, mtu atakayechukua dhahabu ikawa chafu ataitupa ni chafu ama ataisafisha?
Taisafisha.
Kinachopelekea yeye aisafishe ni kwa sababu ashajua thamani yake.